Samuel Oyaro Nyarienga from Kisii. Mimi ni Mkisii. Hawa watu tulikujanga kwa wakatujenga bike. Tukaenda tukawa tunalipa loan. Lakini wanakuja stage, wanajifanya customer unawabeba. Ukiwafikisha kwenye wanaenda, wamekuwekea dawa au unazi. Sasa walimwekea dawa yeye akazima, akawapea tenje, pesa na si nini kaenda. Akaripoti Membre Police Station. Jua kwa na simu kesho yake akaroka akakuja kwa kampuni kuambia nimeibiwa nduthi. Kuangalia truck walimwambia nimetolewa mrorongo. Hapo ndio ilionekana mahali ya mwisho. Halafu walimpiga mangumi wakisema na wageuzia. Halafu sasa kurudi ambao ni jana tumekuja tukapata bike iko hapo kwa yard yao na iko hapo kwa nini display ndio inau. Sio yenyewe peke yake. Kuna nyingine ilikuwa hapa ya spoiler 001. Hiyo ilikuwa imeibiwa na ilikuwa online na imepatikana hapa.
Kwa jina naitwa Maina Kibathi, Sub County Police Commander Ruiru. Leo ningependa kusema kuwa tumepata ripoti ya kwamba iko kampuni moja ambaye iko hapa Ruiru pande ya bypass, inaitwa Nijijenge Uwezo Limited, ambaye wanauza motorbike na wanakopesha kwa wanabodaboda wetu. Lakini jana iko mlalamishi mmoja alikuja akasema ya kwamba iko motorbike yake ambaye ameipata hapa, na leo wakakuja wakiwa watu wengi kusema ya kwamba baisikeli zote, motorbike zote ambaye zilikuwa zinaibiwa ziko hapa kwa Nijijenge Uwezo Company. Tulipata hiyo habari na tukakuja hapa na tukathibitisha kwamba hiyo kampuni iko hapa na vijana walalamishi pia wako hapa. Kwa sisi tuko na kesi ambayo ni chache sana ambayo zimekuwa reported kwetu ya wizi wa motorbike, na tumeweza kuchukua hatua kubeba zile motorbike zote ambazo zilikuwa hapa ndani, ndio tuweze kupea nafasi wale wote ambaye wako na ulalamishi kuja kwa station ya Ruiru kuthibitisha, wakikuja na stakabadhi zao ndio waweze kuthibitisha ya kwamba hizo motorbike ni zao.